Na kumketisha pamoja na wakuu. Akikuketisha pamoja na wakuu, maana yake wewe na wewe unafanyika kuwa mkuu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanasema kumbe huyu naye ni mmoja wapo. Unakumbuka mtu mmoja anaitwa Sauli, anapopakwa mafuta akaambiwa sasa ukitoka hapa utakutana na manabii. Unapokutana nao, kuna roho atakuja juu yako.
Oh yes. Oh yes.
Na akija juu yako hiyo roho, na wewe unaweza ukatabiri.
Aha.
Alipoenda kweli, alipokutana na manabii wanatabiri, naye akaanza kutabiri. Wakasema mwana wa Kishi ameanza lini habari za kutabiri? Amekuwa lini nabii? Ameshaketishwa na wafalme.
Oh yes.
Ni majira yako ya kuketi na wafalme.
Amen.
Nasema ni majira yako ya kuketi na wafalme.
Aha. Amen.
Watu watajiuliza kuhusu wewe.
Oh yes.
Watasema imekuwaje?
Oh yes.
Watasema imekuwaje?
Amen.
Kumbe Bwana ametutendea.
Amen.
Kumbe Bwana ametuinua.
Amen.
Ele kete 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 kete.
I receive power.
Repese keta karabasa. Kuna mtu anainuliwa hapa.
Napokea nguvu. Amen.
Nasema kuna mtu anainuliwa. Wewe njoo nikuwekee mkono. Kuna kitu kinatokea, njoo, njoo, njoo. Rika shaka dabada shekere.
I receive.
Reke sheketa la manda na maseke.
I receive.
Ripo saka la mazekere.
I receive.
Nasema kuna mtu anainuliwa hapa.
Amen.
Nasema kuna mtu anainuliwa hapa.
Amen.
Kuna mtu alikuwa kawaida tu.
Oh yes.
Watu watasema imekuwaje kuwaje?
Amen.
Imekuwaje kuwaje?
Amen.
Imekuwaje kuwaje?
Amen.
Arakata teterebo.
I receive.
Kuna mtu anainuliwa hapa.
Amen.
Pokea kuinuliwa.
I receive.
Nasema pokea kuinuliwa.
Amen.
Biashara yako inuke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watoto wako wainuke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Familia yako inuke.
Amen.
Walizoea kwamba wewe ni wa kawaida.
Oh yes.
Walifikiri familia yako ni ya kawaida. Nasema familia yako inuke kuanzia sasa.
Amen.
Watakapotafuta watu wa kawaida, hautakuwa mmoja wao.
Oh yes. Amen.
Watakapotafuta wafalme, utakuwa mmoja wao.
Oh yes. Amen.
Watakapotafuta waliobarikiwa, utakuwa mmoja wao.
Oh yes. Amen.
Watakapotafuta ulioinuliwa, utakuwa mmoja wao.
Oh yes. Amen.
Oh, unainuliwa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kuna mtu anainuliwa kazini kwake.
Amen.
Kuna mtu kufumba na kufumbua, takutana na barua ya kuinuliwa inakuja wiki hii katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Ikiwa Bwana amenituma, unabii huu utatimia kwa macho yako.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Utatimia ukiuona.
Amen.
Nasema utatimia ukiuona.
Amen.
Utatimia ukiuona kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuketi kidogo, tuketi kidogo, tuendelee. Zaburi 75 mstari wa 6 na 7.
Zaburi ya
75 mstari wa 6 na 7.
mstari wa 6 na 7.
Yes.
Maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhihiri huyu na kumuinua huyu.
Mungu ndiye anainua, humshusha huyu na kumuinua huyu. Katika majira haya, watakaoshushwa wewe sio mmoja wao.
Oh yes. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Maana tumeona anashusha huyu, anainua huyu.
Amen.
Yule anayeinuliwa ndio utakuwa wewe.
Amen.
Nasema yule atakayeinuliwa utakuwa wewe.
Oh yes. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Zaburi sura 3 mstari wa 3.
Zaburi 3:3 Biblia inasema, na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu.
Wewe u ngao yangu na mwinua kichwa changu.
Oh yes. Aha.
Haleluya.
Amen.
Kichwa ndicho uwakilishi wa ukuu.
Oh yes.
Kichwa ndicho uwakilishi wa ukuu.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Yesu anaitwa kichwa cha kanisa.
Amen. Oh yes.
Kichwa na mjenzi wa kanisa.
Wa kanisa.
Kwa sababu kichwa ndio uwakilishi wa ukuu. Na ndio maana mwanaume katika ndoa anaitwa kichwa, kwa sababu yeye ndio mkuu. Ndio maana Sara akamheshimu Ibrahimu hadi akamuita Bwana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Ibrahimu kwake ni Bwana, kwake ni mume, kwake ni kichwa.
Amen. Amen.
Akamheshimu akamuita Bwana. Anasema wewe ndio mwinua kichwa changu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu kichwa chake kinainuliwa mahali hapa.
Amen.
Kuna mtu kichwa chake kinainuliwa mahali hapa.
Amen.
Jinsi unavyopokea.
Oh yes.
Kuna watu ni wajanja.
Aha.
Kila unabii unapotoka, unaona anafanya hivi.
Oh yes. Amen.
Unaona anachukua hivi.
I receive.
Arakata ya
Ninapokea.
Nasema kuna mtu anainuliwa.
Amen.
Kuna mtu anainuliwa.
Amen.
Kuna mtu anainuliwa.
Amen.
Kama huyu mtu ni wewe, piga kelele haleluya.
Oh yes. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Shakaya la batakaya.
I receive.
Nasema unainuliwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Isaya sura ya 60 mstari wa 22.
Isaya 60:22.
Dok. Yes.
Biblia inasema mdogo atakuwa elfu na mwenye na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Mdogo atakuwa elfu, mnyonge atakuwa taifa hodari.
Mimi Bwana nitahimiza hayo wakati wake.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna teknolojia ya kuwaleta majira.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana yeye Mungu anasema katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige na parare, madumadu, tunutu, jeshi langu kubwa nilotuma kati yenu. Mungu ana teknolojia ya kurudisha, ya kuleta majira.
Oh yes.
Anasema mimi nitahimiza hayo wakati wake. Nasimama kwa niaba ya Mungu, ninasema majira yako nayarejesha, nayaleta katika jina la Yesu.
Come on. Oh yes. Amen.
Majira yako ya kuinuliwa nayaleta muda huu, nayaleta muda huu, hata kama sio wakati huu.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
Bwana anaye hiyo teknolojia.
Oh yes.
Nasema majira yako ya kuinuliwa ninayaleta muda huu, ninayavuta nayaleta muda huu, nayavuta nayaleta muda huu.
Amen. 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 Amen.
Uinuliwe muda huu katika jina la Yesu.
Amen.
Katika majira haya katikati ya mwaka, nasema Bwana akuinue katikati ya mwaka.
Oh yes. Amen.
Nasema Bwana akuinue katikati ya mwaka.
Amen.
Mungu akuinue katikati ya mwaka.
Amen.
Nasema kuna teknolojia nyingine inaitwa rehema. Rehema inaweza kuyaleta majira yaliyoko mbali ikaleta muda huu.
Oh yes. Amen.
Ndio maana Habakuki anasema kumbuka rehema katikati ya miaka. Kumbuka rehema katikati ya miaka.
Amen.
Anasema Habakuki sura 3 mstari wa kwanza na wa pili. Sala ya Habakuki. Sala ya Habakuki. Habakuki 3 mstari wa kwanza anasema sala ya Habakuki, mstari wa pili anasema kumbuka rehema katikati ya miaka. Haleluya.
Amen.
Maana yake kwamba nisiokuwa ambacho nilikuwa sistahili Bwana, hebu leta rehema. Ambacho nilikuwa sistahili, leta rehema. Labda nilikuwa sistahili kuinuliwa, leta rehema.
Oh yes.
Labda kazini wanasema mimi ni mchanga sana, nimeanza kazi juzi. Hebu Mungu weka tu rehema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili rehema inistahilishe katika majira haya.
Amen. Oh yes.
Nasema rehema ya Bwana ikustahilishe usiostahili kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wengine wanasema huyu mbona ni mdogo sana, acha rehema ije.
Oh yes.
Umri sio kitu. Haleluya. Ndio maana Daudi anasema ninayo hekima kuliko wazee, maana kutafakari kwangu ni neno lako.
Amen. Amen. Oh yes.
Ninayo hekima kuliko wazee.
Oh yes.
Reke seketa malali.
I receive.
Nasema katika majira haya rehema ikufanyie wepesi.
Oh yes. Amen.
Rehema ikufanyie wepesi.
Amen.
Rehema inene kwa ajili yako, inene kwa ajili ya watoto wako.
Amen. Amen.
Usichostahili rehema ikupe.
Oh yes. Amen.
Nasema katika jina la Yesu, mji wa Mbeya, rehema ikupatie mji huu katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Bwana akuthibitishe kwa rehema katika mji huu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Chochote unachofanya katika mji huu, rehema ithibitishe.
Oh yes. Amen.
Biashara yako, rehema ithibitishe.
Amen.
Kazi yako, rehema ithibitishe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana anasema mdogo atakuwa elfu, mdogo atakuwa elfu, na mnyonge taifa hodari.
Oh yes. Atakuwa elfu. Oho. Oh yes.
Anasema mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Oh yes.
Nimeshakuonyesha namna ambavyo tumepewa mamlaka ya kuleta wakati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumepewa mamlaka kuleta wakati, maana vyote viliumbwa na yeye, hata huo muda aliumba yeye. Ndio maana anasema nitarejesha, nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige.
Amen.
Nasema kama kuhani, chochote kilichopotea kwenye maisha yako, nasema kama kuhani, kuhani wa Bwana, nasema kwa nguvu ya hii madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, whatever you lost, restoration in the name of Jesus.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Chochote ulichopoteza unarejesha.
Restoration in the name of Jesus.
Narejesha.
Restoration.
Narejesha.
Restoration.
Narejesha.
Kuna wengine walipoteza watoto, pokea mapacha kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Nasema waliopoteza watoto, receive double.
Oh yes.